One term, mwana FBI ambassador. Mr. Speaker, sisi kama watu wa one term tumeharibu nguvu mingi sana kuimba Ruto one term, wakati viongozi wa one term ndio wanaiba pesa hata kuliko William Ruto.
Kabisa.
Mr. Speaker, leo nimeenda kwa the report of the Auditor General kwa county ya Siaya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ile pesa Orengo ameibia watu wa Siaya, Mr. Speaker, hata afadhali Ruto.
Waambie hapa.
Na mimi nataka nikwambie wewe Sifuna, ukitembea na mwizi na wewe pia ni mwizi. Hauwezi tuambia tutoe William Ruto tukuweke wewe mwizi, tuweke wewe mkora mwenye unatembea na Orengo mwizi mwingine. Mr. Speaker, kwa wale ambao wajui ripoti inapatikana aje, kwanza enda pale Chrome, andika nataka ripoti ya Auditor General by anaitwa Nancy Gathungu. Mr. Speaker, nitawasomea, nitawahighlightia hapa ndo mjue ile maovu ambayo inaendelea Siaya. Mr. Speaker, Orengo amepora Siaya. Mr. Speaker, pesa imepotea Siaya 874 million ambayo iko na imefanyiwa transaction 2000 2120 transaction, na hiyo pesa yote hakuna mwenye amesign, yani pesa imepotea tu kwa county ya county, Mr. Speaker. Na tukapa na senator ambayo ni Sifuna hajamu oversight, anataka tulete huyo mwizi.
Hey.
Sifuna, wewe pia ni nobody.
Nobody.
Mr. Speaker.
Twende.
Mr. Speaker, hapo tu bado kwa Siaya, Mr. Speaker.
Ehe, twende.
No ICT committee in assembly. Then unajiita hapo you are a lawyer.
Ai, Fake lawyer.
Na wewe ni governor. Wewe ni nobody.
Wash
Orengo nobody.
Hapo hapo.
Mr. Speaker.
Yes.
Mr. Speaker, kuna mtu ajui kuna kitu kwa kaunti inaitwa retention money.
Ai.
Mr. Speaker, kaunti ya Siaya iliwekewa 63 million kwa retention money, Mr. Speaker. Kwa hiyo 63 million, 51.9 million imepotea kwa kaunti ya Orengo, Mr. Speaker.
Ndio yenye anazunguka nayo Nairobi.
Pesa ambayo imedepositiwa through KCB Bank ni 11 million peke yake out of 60, out of 63 million.
Ai. Orengo hii ni chakuo. Hey.
Orengo, hatuwezi toa mwizi tukuweka wewe mwizi.
Ikwalo pesa. Eh.
Orengo, wewe pia wewe ni nobody.
Wewe ni nobody.
Mr.
Kwalo.
Speaker, na mimi nataka nipinga huyo Orengo nimwambie kama mambo nasema hapa kama ni uongo, kesho kuja na report na hizi vitu nasema hapa uleteze tu kesho, Mr. Speaker.
Yes.
Mr. Speaker, kaunti ya Siaya imecollect 27.6.
Ehe. Yes.
Mr. Speaker, nataka kuuliza memba mwenzangu hapa, nimesikia akisema Orengo ameiba sijui pesa sijui pale nini. Si wewe ni Mluhya?
Mimi ni Mluhya.
Mbona unashughulika maneno ya pale Kisumu ya nini?
Ni Mkenya.
Kidogo kidogo tu nitamjibu.
Pale sio Western.
Eh?
Kwani wewe ni Mjaluo unajua maneno ya pale?
Mr. Speaker, wacha nimjibu before niende. Mr. Speaker, kidogo nimjibu, kidogo Mr. Speaker, before niende, kidogo kidogo nimjibu, kidogo nimjibu. Mr. Speaker, before niendelee, nimesema this is the report of the Auditor General, Mr.
Auditor General.
Speaker. Na huyu mtu ni viongozi ambao wanakuja kutudanganya sisi kama watu wa one term. Mbona atudanganye one term na pia ni mwizi? Orengo nobody. Mr. Speaker.
Amevaa ngozi ya kondoo na ni mbwa mwitu.
Mr. Speaker, county government ya Siaya imecollect tax kwa mwananchi 27 million, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kufikia sasa venye tunaongea hivi, KRA ijapokea hata ndururu kutoka county government ya Siaya. Mr. Speaker.
Ndio kwa maana roundabout inakaa kama kikombe.
Mr. Speaker, kuna zile paid projects na zikaaproviwa kuwa zimemalizwa, lakini ukifika pale ground hakuna hiyo project hata moja.
Toboa yote. Toboa. Twende.
Mr. Speaker, kuna hii place inaitwa Bugeni somebody, kuna borehole ilikuwa ijengwa pale Bugeni borehole ambayo ilijengwa na 4.48 million. Mr. Speaker, as we talk, ukitembea pale place ya Bugeni pale, Mr. Speaker, hiyo borehole hakuna.
Hakuna.
Mr.
Ni hewa, upepo.
Speaker, kuna hapo mahali inaitwa Kogola. Kogola and Nyamwera. Mr. Speaker, hapo mahali kulitengewa 4.5 million kutengeneza borehole, Mr. Speaker.
Na kumbe ni hewa.
Ukienda pale mahali saizi hakuna borehole, Mr. Speaker. Mr.
Pesa imeenda.
Speaker, county government ya Siaya ili Ilichukua 100 million ikanunua x-ray machine. Hii x-ray machine, Mr. Speaker, as we talk, imewekwa kwa store, hakuna expert wa kuoperate hiyo machine. Hiyo ni pesa watu wa kaunti ya Siaya imelala, Mr. Speaker.
Watu wa Siaya.
Mr. Speaker, nikimalizia zingine nitamalizia kesho kwa sababu ya muda, Mr.
Watu wa Siaya.
Speaker.
Huyu ni one term. Aende.
Mr. Speaker, hizo zingine nitamalizia kesho kwa sababu ya muda. Mimi nataka niambie watu wa one term, Mr. Speaker. Utatuambiaje unatuletea Orengo kama kaunti yake ameshindwa kuendesha, Mr. Speaker? Huyu mtu ameshindwa na kaunti yake, Mr. Speaker.
Amerarua.
Huyu mtu amekula kaunti, Mr. Speaker. Kaunti inakaa Uganda huko chini, Mr. Speaker.
Ameiacha mifupa.
Kaunti inakaa Congo, Mr. Speaker. Huyu mtu ni nobody. Incompetent leader. Orengo, wewe ni nobody. Na kuanzia leo, Mr. Speaker, mimi hapa kuanzia leo, Mr.
Orengo must go.
Speaker, tumekuja kurealize viongozi wamekuja kujificha one term na ndio wanaiba viongozi mali ya wananchi.
Yes. Orengo must go.
Orengo must go. Orengo must go. Orengo must go. Orengo nobody. One term.